Pigwa risasi, na tumeshaambiwa tunaofuata ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Lema, mimi nafuatwa pamoja na Halima, tuko kwenye listi ya kupigwa risasi. Tuogope kusema nini ikiwa bunge unalifanya liwe butu? Ikiwa bunge tukilalamika unalifanya lisiseme, ni kwa sababu ya ubutu na kuto kusema, kuto kuisimamia serikali kama inavyopaswa. Mheshimiwa Ndugai, unakumbuka wakati wa mauaji ya Kibiti, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Mnyika pamoja na mimi Msigwa nilisimama ndani ya bunge lako tukufu kuomba bunge lisimame tujadili mambo ya Kibiti, lakini bunge lako kwa sababu limetekwa na serikali ukayazuia. Na leo mkuu wa majeshi anasimama hadharani kwamba tunapiga kelele sana baada ya Mheshimiwa Lissu kupata haya matatizo, wakati masuala ya Kibiti hatukuyasema. Ninaomba mumuogope Mungu. Tumuogope Mungu kwa sababu tunaleta mchezo na maisha ya Watanzania. Mnataka kutunyamazisha, mnataka tusiseme. Sasa.